Mathayo 8:17 unaingia kumkumbusha Baba ili andiko la nabii Isaya litimie, wewe mwenyewe ulijitwika udhaifu wangu, uliyachukua magonjwa yangu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Unapajua ulipoketi. Mungu anapajua. Anasema ni mahali pa kiti cha enzi cha shetani. Na ukuikana imani yangu. Umekubali, upo leo unatumika. Leo hii unashiriki ushirika mtakatifu, lakini ukitoka hapa huyu unaishia ushirika mtakatifu mlangoni. Wengine wanagoma hata kushiriki. Habari njema ni kwamba ushirika ndio unatufanya kuwa kitu kimoja na Baba yetu aliye mbinguni. Unaporudisha uhusiano katika roho na kweli, anakuuisha, anakuimarisha, anakutengeneza, kwa sababu umeshiriki kukinywea kikombe na kula mwili wake kwa imani na kwa kukiri katika roho na kweli. Utamuona Mungu anabadilisha maisha yako. Hivyo vinyamkela vyote vitaachia ngazi vyenyewe, kwa sababu yupo anayesafisha hekalu lake. Haujui wewe kwamba ni hekalu la Mungu, ambamo Roho wa Mungu anakaa. Na Mungu amesema yeye atakayeliharibu hekalu langu atamharibu, kwa sababu wewe ndiye hekalu lake takatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17 utakutana na maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Turudi kwenye nafasi. Kila mmoja alipoitiwa kufanya kazi, fanya kazi ya Mungu kama huji kufanya tena.